Halo, habari. Kangeta Kilimo application inamwezesha mkulima kuweza kuweka mbolea na vitu vingine katika mazao husika. Kwamba ukisoma makala yetu ya Kangeta Kilimo kwenye Google kwamba utaona tumeelezea katika kilimo cha papai stage ya kwanza, stage ya pili ya uwekaji mbolea katika peji yetu ya Kangeta Kilimo. Mnapoona mpapai wetu huu una mwezi mmoja. Kwa hiyo stage ya kwanza tunaenda nayo sisi ni uwekaji mbolea. Watu wengi wamekuwa hawafahamu jinsi ya kuweka mbolea. Jinsi ya kuweka mbolea zipo aina tatu. Aina ya kwanza ni namna ya kuweka ile tunasema ni compost ambayo utachimba, utaweka mbolea yako, na aina ya pili ni ya kuweka kwa njia ya rings, na kwa aina ya tatu ni kuweka kwa njia ya kusia, yani kumwaga mwaga. Kwa hiyo tunaanza na stage ya kwanza. Stage ya kwanza tunaenda nayo ni kuweka mbolea katika mmea wetu wa mipapai. Kama mnaona tumepanda mipapai zaidi ya 1000 hapa katika shamba letu, tumezungushia kama mnavyoiona hapa inavyoenda mpaka huku na mingine inaendelea huku juu. Kwamba tunapoanza stage ya kwanza ni hapa tunaweka, tunatumia mfumo wa ring. Tunawashauri sana watu watumie mfumo wa ring kwenye upande wa mapapai, kwamba ni rahisi sana mbolea ile kupenetrate na kuingia kwenye mmea kwa urahisi. Kwa hiyo tunapoelekea hii mimea yetu tulisema tutaweka gramu ngapi? Gramu 10 kwa kila kizibo. Hichi kizibo chetu ni sawa na gramu 5. Lakini tutaweka vizibo viwili ambao sawa na gramu 10 kama tunavyoweka hapa, mnavyoona hapa ninaweka mbolea yangu, ila mtanisamee sijavaa gloves, ila nimeweka hivi hivi kwa sababu gloves nimezisahau, lakini tunaendelea hivyo hivyo. Kwa hiyo nitaweka mbolea yangu. Kisha ukishaweka mbolea yako, kinachotakiwa stage inayofuata ni kufukia mbolea yako ili mmea uweze kunawiri na kuweza kukua. Kwamba nitafukia mbolea yangu kama mnavyoona. Kwa hiyo nitafukia kama mnavyoona katika mche wa kwanza, kwa hiyo nitahamia mche wa pili. Huu ni mche wangu wa pili, ule ni wa tatu, wa nne, wa tano na kuendelea. Kwa hiyo nitakuja mche wa pili tena, nitaweka kwa njia ile ile, njia ya ring. Ring, namna ya kuweka mbolea yako. Kwa hiyo nitatota mbolea yangu, mtanisamee sijavaa gloves, ila tunaendelea. Kwa hiyo nitaweka hii gramu 5 yangu, nitazungushia. Unaona ninavyoweka mbolea, nitazungushia sehemu inayofuata. Kisha nitafukia kama mnavyoona. Kwa hiyo hii ndio hatua ya uwekaji mbolea. Kuangalia kutoka hapa mpaka hapa tulisema ni sentimita 5 kuna uwekaji mbolea. Nikipima kidole changu, umeona hapa ni sentimita ngapi? Nimepata ile sentimita 5 kwa sababu kutoka hapa mpaka hapa tunaashumu ni sentimita 5. Kwa hiyo nikiashumu hapa nilipochimba nimepata sentimita ngapi? 5. Ila tunashauri sana watu, hakikisha unapoweka mbolea kwenye mmea wako ule, stage ya kwanza unamwagia maji kwanza asubuhi. Ukishamwagia maji, stage inayofuata unaweka mbolea. Ni vizuri sana kuweka mbolea wakati wa jioni. Wakati wa jioni ni mzuri wa kuweka mbolea, ili ukishaweka jioni na ule unyevunyevu uliopata asubuhi, kama mbolea yako inakuwa inajichuja kidogo kidogo. Alafu asubuhi ukimwagia maji, hapo ndio unakuwa mmea unapata ladha, unapata raha, unafurahi kama mnavyoona tunavyofanya sisi Kangeta Kilimo. Kwamba ili upate yote haya unabidi upakue application yetu ya Kangeta Kilimo, iko Play Store, download Kangeta Kilimo app. Ukisha download Kangeta Kilimo app, jisajili Kangeta Kilimo Jamii. Jinsi ya kujisajili, utaandika jina lako, utaweka password namba yako ya simu na password yako, utarudia namba yako ya simu na kuingia, utaweka namba yako ya simu na password yako, utarudia namba yako ya simu. Hapo utakuwa umejiunga nasi Kangeta Kilimo Jamii. Kwa hiyo na wewe utakuwa ni memba wa Kangeta Kilimo ambaye unaweza kutuma kisumbufu ambacho kinakusumbua, magonjwa, wadudu, baadaye ukajibiwa na extension office ambao wanapatikana pale, watakusaidia. Kangeta Kilimo, Kangeta Kilimo, watapata tabu sana hapa, kazi tu.